Sasa maisha yangu kama hauko rohoni, huwezi kuona kule kule ninakokwenda. Ukitazama maisha yangu ya sasa, kama hauko rohoni.
Baba, ni asante kwa sababu ukitazama maisha yetu ya sasa jinsi ilivyo, kama watu hawamo ndani ya Roho wawezi wakaelewa na wakafahamu. Ei wa maiti, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu asubuhi ya leo na mchana wa leo, kwa sababu ni wewe peke yako Mfalme wa rehema. Wewe ni Baba unayeinua mtu, na wewe ni Baba unayefanya mambo makubwa, na wewe ni Baba unayepeleka watu utukufu hadi utukufu kwa wema wako. Mchana wa leo tukuhitaji uliye juu ya mambo yote, unayenyesha mvua Bwana wa mbinguni, kwanza asubuhi ya leo na mchana wa leo kuinua jina lako, kusema asante sababu ya kutupa mvua, e Bwana Yesu. Sema ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu, umekuwa Mungu mwema juu ya maisha yetu. Sema asante kwa sababu tu mabaki ya ufalme wa mbinguni, tu mabaki ya watumishi wako, na tu mabaki ambapo wanahitaji, tu mabaki ambapo Bwana wa mbinguni ni ya wana wako. Jehova, twasema asante kwa kipawa cha wokovu na kipaji cha wokovu uliyetupa bure, e Yesu. Sema ni asante ni kwa sababu ya mvua umetupa, twakuomba utupe mvua ya amani e Bwana, sababu wewe unapeanaga mvua wa amani. Bwana wa mbinguni, tupe mvua ya amani kwa uwepo wako na mamlaka yako. Jehova, twakuinua tena twakutukuza tunapoendelea na ibada. Bwana wa mbinguni, katika anayetusikiza akiwa YouTube, akiwa mbali, akiwa karibu, akiwa katika nchi ya nje, akiwa katika nchi ya Kenya, akiwa katika nchi yoyote, atakapotukusikiza kama watumishi wako na kama chombo chako, tunaomba baraka za Isaka, Ibrahimu na Israeli zikawa juu yake na uzao wa tumbo lake, na ikawa Bwana wa mbinguni, neema yako imetosha Baba kwa kazi ya mikono lake, kwa sababu unasema utatubariki kwa kazi ya mikono yetu. Ei wa maiti, ukainuliwa ukapokea heshima kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Nataka nikukaribishe kwa ibada ya mchana wa leo. Naamini ya kwamba itakuwa faida juu yako na juu ya uzao wa tumbo lako. Sisi watumishi wa Mungu huwa tunahubiri tukisema kwamba utakaposikiza neno la Bwana litakuwa faida juu yako na uzao wa tumbo lako na jamii yako, na then litakuwa limekusaidia wewe na litakuwa imesaidia watoto wako na jamii yako, kwa sababu hakuna kitu ya maana kama kulinda, kama kulelea watoto wako katika nyumba ya Bwana. Nyumba la Bwana, unapolelea watoto wako unapata baraka na unakuwa kwamba ukiwa mzee mwenye uvi, mwenye mgogojo, mwenye uvi, mwenye mgogojo, Bwana atakuwa pamoja na wewe, na pia Bwana ataweza kukulinda na kukuhifadhi, sababu yeye ni mwaminifu. Naomba tuseme sana neno la Bwana katika kitabu ambao ni cha Mithali, kitabu ambao ni cha Mithali, ndio naomba kwa unyenyekevu tuweze kusemesana neno la Bwana litaweza kutusaidia. Kitabu ambao ni cha Mithali 3 mstari wake ni fasi namba 3 mstari wake ni fasi namba 5 mpaka 6. Mithali 3 fasi namba 5 mpaka 6. Naomba nisomewe.
Methali 3 mstari wa 5 mpaka 6 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zako zote mkiri yeye,
naye atanyosha mapito yako.
naye atanyosha mapito yako. Asante. Nataka niongelee kuhusu, naomba niongelee kuhusu kumtumaini Bwana. Maandiko haya mtumishi wa Mungu ambao ni Solomoni alisema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Umtumaini Bwana, si utumaini gari. Hakusema tumaini gari, hakusema tumaini mke, hakusema tumaini watoto, hakusema tumaini shamba, hakusema tumaini mume, hakusema utumaini kitu kingine chochote. Maandiko inasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote.
Nataka niongelee kuhusu mtu ambao ametumaini vitu za dunia, mtu ambao hajatumaini Bwana kwa moyo wake wote. Nataka tuulizane maswali kama ulimwengu wa kiroho, sisi wenyewe tuweze kuulizana maswali ndani ya mioyo zetu na mawazo zetu, kuanzia mimi mpaka wewe. Hiyo neno inatuongelea kitu moja, tutumaini Bwana kwa mioyo zetu zote, wala tusitegemee akili zetu zenyewe. Mioyo zetu tumegawanya, akili zetu tumegawanya, tukatumainia vitu zitakayeisha, tukatumainia vitu ambapo hazina maana. Wengine wametumainia girlfriend, wengine wametumainia wake wao, wengine wametumainia kazi zao, wengine wametumainia mashamba na nyumba, lakini wakasahau siku moja watakapolala katika kaburini, watakapolala katika kaburi, hawatalala na mashamba, hawatalala na hiyo gari kubwa, hawatalala na kitu chochote, bali watalala peke yao, watalala bila kitu, watazikwa tu na nguo moja, sababu wametumainia vitu hazina maana. Ndio maana mtumishi wa Mungu Solomon akasema Mithali, akasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Akarudi akasema vizuri, katika njia zako zote mkiri yeye. Point number 2, point number 1 amesema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee moyo wako. Tumaini Bwana, wacha kutumaini vitu zitaisha. Tumaini hizo vitu, but jua ziko na muda. Tumaini hizo vitu, but jua ziko na wakati. Ziko na wakati. Heri mtu yule atakayemtumaini Bwana, ambapo ana majira, ana wakati. Yeye ana wakati na ana majira. Yeye ni permanent. Tumeona watu wakitumaini watu, tumeona watu wakitumaini hata serikali, tumeona watu hata wakisema serikali wako na imani nayo, tukaona ikiwaangusha. Aliyetumaini mwanadamu, mwanadamu aweza akakuangusha. Wewe unatumaini sister yako, sister yako aweza akakuangusha. Wewe unatumaini mke wako, mke wako aweza akakuangusha. Wewe unatumaini gari, gari hiyo yaweza ikafeli. Wewe unatumaini shamba na nyumba, nyumba yaweza ikafeli na shamba. Wewe unatumaini mtoto wako ako ng'ambo, mtoto aweza akafeli. Wewe unatumaini bwana yako, bwana aweza akafeli. Wewe unatumaini serikali, serikali yaweza ikafeli. Heri mtu yule atakapoweka tumaini lake kwa Bwana. Weka tumaini lako kwa Bwana, sababu ukiweka tumaini yako kwa Bwana mambo itaweza kubadilika. Kama ni watoto wako, wape tumaini kwa Bwana. Kama ni kile ulicho nacho, weka tumaini kwa Bwana, sababu tumaini ukiweka kwa Bwana haitaweza kuisha, bali itakuwa ni permanent. Ukiweka tumaini kwa Bwana, maisha itaweza kubadilika. Ili mtu yule atakayemtumaini Bwana kwa moyo wake wote, kwa moyo wake wote anatumaini Bwana, anaamini huyu Bwana, anamuomba huyu Bwana, anatumaini Kristo Yesu, sababu hizi vitu zingine zote zaweza zikaondoka. Hizi vitu vingine zote ni za muda mchache, hizi vitu vingine zote ni za miaka kidogo, lakini anayetumainia Bwana ni kama mlima Sayuni uliyepandwa mahali ambapo huwezi ukatingizwa na vitu za dunia. Ili mtu yule ana imani akaomba Bwana ampe imani ya kuweza kumtumainia yeye, ya kuweza kumtumainia yeye, ya kuweza kumtumainia yeye, sababu mambo yake ibadilike. Point number 2 verse number 6 akasema vizuri hapo, 3 verse number 6 akasema vizuri, katika njia zako zote, katika njia zako zote mkiri yeye Yesu, naye atanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye Kristo Yesu, naye atanyosha mapito yako. Wow, atanyosha mapito yako. Mkiri yeye naye atanyosha mapito yako. Sababu ulimkiri kwa ndoa, ulimkiri kwa watoto, ulimkiri kwa shamba, ulimkiri kwa ukibai simu, ulimkiri ukibai gari, ulimkiri kwa watoto wako, ulimkiri kwa watoto ukawapeleka kanisani, ulimkiri kwa mume alipokuoa ukamwambia wewe ni Mkristo, ulimkiri kwa mke akikuja ukikuja kumuoa ukamwambia wewe ni man the God, yani wewe ni mtumishi wa Mungu, na ukamkiri. Haukuenda nyuma nyuma, haukuweza kuenda kando kando, ulimkiri.
Na watu unakuta kwamba watu bado wakiri Bwana kwa mapito yao, wakiingia kwa ndoa wanaingia chochochoro. Bado wakiri Bwana kwa mali zao, wakienda kwa mali zao wanaenda chorochoro. Bado wakiri Bwana katika watoto wao, watoto wao wajuagi ndani ya nada kanisa, mama anaenda kanisa, wajakiri. Mkiri Bwana kwa njia zako zote. Kule unayefanya kazi umekiri Bwana. Tena kuna Wakristo wanaokoka Sunday. Kule unaenda kanisani, unayefanya kazi, unakiri Bwana. Hawa watu bado wewe ni Mkristianity. Hawa watu ambapo ukiwaita kanisani waweza wakakuja, vitendo zako huko unamkiri, unafanya kazi, zaweza tuma hawa watu wakafika kanisani. Zaweza tuma hawa watu wakafutiwa na kanisa. Zaweza tuma hawa watu wakafikiria kukuja ile kanisa unayesoma. Sababu katika njia zako zote mkiri yeye Kristo Yesu. Mienendo yako kiri Kristo, kutembea kwako kiri Kristo, kuishi kwako kiri Kristo, ili Kristo naye aweze kukusaidia. Mienendo yako yaweza kuvutia Mkristo, mienendo yako yaweza kutuma mtu akaokoka. Kuna unayefanya kazi, kuna mtu ambao unakiri Kristo huko, unamwambia Yesu ni Bwana, mwambia Yesu anaokoa, mwambia Yesu anadumisha familia yenu, unamkiri Yesu. Mahali ambapo hata familia waweza itwa katika mkutano, usikie mtu amesema tuombewe na mtu fulani, tuombewe na miss fulani, tuombewe na brother fulani, sababu kunaonekana Ukristo ndani ya maisha yako. Ndio maandiko ikasema katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Ukimkiri kwa ndoa, atanyosha ndoa yako. Ukimkiri katika kazi yako, atanyosha kazi yako. Ukimkiri kwa kazi yako, atabariki kazi ya mikono yako. Wewe na kwamba unamkiri ama kuna, unajua kuna Sulemani akisema hivyo alikuwa amejua kuna watu wanawekea Bwana baria. Kuna watu wanawekea Bwana baria. Kuna mahali panafika wawezi taka kujulikana ni Wakristo. Kuna mahali waweza fika wataki kujulikana wameokoka. Kuna mahali wakifika wataki kukiri Kristo, wanakiri Kristo baadaye. Ndio maana akasema mkiri Yesu kwa njia zako zote, naye atanyosha mapito yako. Kazi imefika kwamba ni kutaka kuolewa, utakaye kutaja Yesu, utakuja kumtaja baadaye. Kufika ni kuoa, utaki kutaja Yesu, kuoa na kuoana, utaki kutaja Yesu. Kufika ni mambo ya soko, kama unafanya mambo ya soko, Yesu unamuacha pale katika kazi yako, unataka kumtaja kesho. Kuna watu ambao wakifika kazini kwao wataki kumtaja Yesu, watamtaja baadaye. Kama wanamweka chini, wanamrokota baadaye. Ya kwanza tufanye hii, Yesu tutamchukua baadaye. Ndio maana nikisema kwamba ukiri kwa njia zako zote, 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 mahali popote unaenda, jua uko na Yesu. Mahali pote unaingia, jua macho ya Mungu inakutazama. Mkiri kwa njia zako zote. Wacha kuokokaga Sunday, okoka wakati wote, okoka wakati wote, kiri Yesu wakati wote. Mienendo yako iendamane pamoja na Yesu, kuishi kwako. Kuna watu wanaokoka Sunday mdomo kanisani, lakini mdomo hiyo yao isipowekwa speed governor, huwa hakuna kitu iwezi ikataja. Hakuna kitu hawezi akataja. Hakuna kitu hawezi akakataja. Na ukitaka kujua huyu mtu hakuna kitu hawezi akataja, enda kwa wale wanafanya kazi na yeye. Enda kwa wale wanafanya kazi na yeye, watakwambia ni nani. Kanisani anakuwa ameokoka, but kule nje watakwambia nani. Kama sio hivi, enda kwa ndoa yake. Ndio maana hata mabwana wengine waokoki. Bwana wanakosa kuokoka kwa sababu automatically wanaona ule mtu wako naye kwa nyumba, wanaangalia Ukristo wake wanaukosa. Angalia mtu ameokoka kanisani ni mpole, but kwa nyumba Bwana anaga amani. Mwangalia mtu ni mzee wa kanisa ama ni mchungaji, lakini kwa nyumba bibi hana amani, kwa sababu automatically anakuwa ameokoka kwa watu, but kwa binadamu kuwage ameokoka. Kwa nyumba kuwage ameokoka. Watoto ndio wanajua mama yao ni nani na baba yao ni nani, watoto wenyewe waweza kuambia vizuri. But katika kutembea kwake waweza mkania. Tena kutembea kwake ndio maana ikasema kwamba mkiri Yesu katika njia zako zote. Unasikia? Njia zote. Hiyo kitu ni ngumu. Njia zote. Anasema mambo mawili, umpende Bwana, utumaini Bwana kwa akili zako zote. Kumtumaini kwa akili zote. Akili zote tano. Mtumaini Bwana. Zote tano. Arudia pia, umkiri kwa njia zako zote. Zote. Si leo, umkiri kwa njia zako zote. Si leo, ni zote. Si saa hii, permanent generation. Umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Sio kuja Sunday kisi kanisa Sunday ingine na ingine, asema zote, asemi nusu, yote. Baba, ni asante kwa neno lako, tuwezeshe kukufuata na kutumainia wewe katika mioyo zetu zote, kukiri wewe katika barabara siku zote. Tuwezeshe vitendo zetu kukupendeza wewe uliye juu ya yote, kwa ajili ya utukufu wako. Anaposikiza neno hili, akiwa mbali, akiwa karibu, akiwa mahali popote, muwezeshe kukiri wewe, muwezeshe kufuata mambo yako, tuwezeshe kusimama katika njia zako na ukiri wewe, you are mighty, Baba wewe uliye yote juu ya yote, kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa wale watakaosikiza neno hili, utawapa neema, kibali na breakthrough na neema yako na ukuu wako. Sifa na utukufu zikurudie. Madhabahu yote ya giza shindwe na iweze. Karibu Yesu, tuongoze wote. Bwana wa mbinguni, neema yako ipitao neema yote itusaidie kukupenda kwa mioyo zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa barabara zetu zote, tukukiri mpaka uzao wa tumbo letu, kwa kile tulicho nacho kikutukuze wewe, kikukiri wewe, mpaka Bwana wa mbinguni, juu ya kwamba kitakuwa faida juu ya uzao wetu. Tukufu kurudia. Asante wa mighty, sababu umetosha. Tukufu kurudia kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tena naishi, tuombe na kuamini. Amen hadi amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Wacha ukiri Yesu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, uwe kwamba unampenda yeye na unakiri yeye kwa barabara na umtumaini yeye, ili mwishowe utapata faida. Mungu amani awabariki na watende mema. Sikiza hilo neno, wachiwe faida juu yako na uzao wa tumbo lako. Tukufu urudie Bwana na sifa zote. Asante kwa sababu Bwana atalipa deni pale msalabani na alishalipa. Thank you.